Mtu anayekusimamia ina maana amepewa jukumu la kuhakikisha wewe kuna vitu uvifanye na kuna vitu unafanya. Tukiwa kwenye mitihani huwa tunasimamiwa, kuna msimamizi wa mitihani kwamba zimebaki dakika 5, mtu ndo anaanza sasa dakika 5 zimeisha, wacha nikadirie tu, wacha nikadirie tu, hata kuliko nikose mtihani mzima. Usimamizi upo mashuleni, unaona watu wanasimamia nini? Mitihani, watu wanakusimamia. Sasa kama vile watu wanavyosimamia huku duniani, kazini, watu wapo mgodini, kuna watu wanasimamia wasijue wakaiba nini madini, na hata rohoni iko hivyo hivyo. Kuna watu mmepewa matatizo, kuna watu mmetupiwa vitu, kuna watu mmetupiwa magonjwa, kuna watu mmetupiwa vifungo. Na hivyo vifungo usifikiri kimekuja chenyewe tu. Kuna vitu vimesimama, vinasimamia, vinahakikisha wewe huwezi kutoka kwenye hicho kifungo. Kuna majitu yamesimama yanasimamia kwamba Lilian hauwezi kutoka hapa, tumetumwa tuhakikishe ili jambo halitoki kwako. Tumetumwa tuhakikishe umasikini haukuachii. Tumetumwa tuhakikishe magonjwa hayakuachii. Tumetumwa tukusimamie kwamba hautakiwi kutafuta kanisa likusaidie. Kuna watu wanasimamiwa mpaka hata ibada hawawezi kwenda. Kuna watu wanasimamiwa, sio kwamba hataki msaada, lakini akili hata ya kutafuta kanisa limsaidie kwa maombi hana. Ukiona umejitahidi hata kanisani umefika angalau na bado unajikongoja, maana yake kuna mahali umewashinda. Natamka na leo utawashinda zaidi katika jina la Yesu, utawashinda zaidi katika jina la Yesu. Ina maana kila kitu huwa kinasimamiwa, kila kitu huwa kinasimamiwa. Walipoweka ugonjwa kwako wakaweka wasimamizi, walipoweka laana kwako wakaweka wasimamizi, walipoweka mkosi kwako wakaweka wasimamizi, ya kwamba simamieni, hakikisheni huyu mtu asitoke hapa. Msimamizi kazi yake yeye ni kukuguide vitu kwamba hutakii kutoka kwenye mstari huu, hamtakii kuigilizia notes, hamtakii kuigilizia mitihani. Kila mtu afanye vile ambavyo amejaliwa yeye. Anatakiwa angalie vile ambavyo amejaliwa yeye. Serikali imemwamini, imemweka aje kusimamia mitihani. Na hivyo hivyo kuzimu kuna mapepo imeamini, yamewaleta kwako, imewaleta kwako ije isimamie hiyo kansa, ije isimamie hiyo HIV, ije isimamie iko huo umaskini wako, ije isimamie utasa, ije isimamie ugumba, ije isimamie madeni. Unapambana kutoka kwenye madeni, haiwezekani. Kuna mapepo yameletwa kabisa, kasimamieni, hakikisheni kila kazi anayoianzisha inakufa, kila mradi atakaoanzisha umekufa.